Sasa tarehe 25 mwezi Juni, we mark it as a Gen Z Revolution Day. Itakuwa ni sikukuu ya watu wa Kenya kusherehekea uhuru mpya alioletewa na kizazi cha Gen Z.
Naambia William Ruto akiwa Kisumu, there cannot be an apology without the truth and there cannot be an apology without justice. Hakuwezi kukawa msamaha bila ukweli kusemwa ni nani aliua Rex Masai, Gen Z wa kwanza tuliyomzika hapa Machakos County. Hatuwezi kusema pole na ili hali hatujui nani aliua Denzel Onyango, kijana ambaye aliuawa Gen Z mwingine. So ukiwa kule Kisumu, Bwana Ruto, start by apologizing kwa watu wa Kisumu, watu wa Migori, watu wa Homa Bay, watu wa Siaya ambao uliua watoto wao.